Pacome Zouzoua, ubora aliokuwa nao na kile ambacho amekionyesha, unadhani atakuwa na majukumu gani zaidi kuanzia 25 26?
Kitu ambacho amekiprove msimu huu. Unajua msimu huu ukiangalia kwa asilimia kubwa na yeye ndo kama kaibeba Yanga. Yeye ndo kaibeba Yanga msimu huu, Pacome Zouzoua.
Yes.
Na inatokana na majukumu ambayo Stephane Aziz Ki kuondoka kwake kwenda Wydad Casablanca, kuna baadhi ya michezo alikosa. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa, na ukizungumzia Pacome toka amejiunga na Yanga manake ameshamaliza misimu miwili. Kama anaongeza mkataba manake atakuwa anaongeza kuongeza zaidi, lakini ameshatumikia Yanga misimu miwili. Msimu wa kwanza ulikuwa kwake mzuri, lakini kuna muda alipata majeraha na kidogo alimweka kidogo nje. Though katika michuano ya ligi mabingwa Afrika alifanya vizuri. Yeye ndio alikuwa ndo kipindi nafika robo finali wakaondoshwa na Mamelodi Sundowns. Mamelodi ile waliondosha, lakini star katika ile mashindano alikuwa ni Pacome Zouzoua.
Alifunga magoli matatu.
Yeye ndio alikuwa ndo nyota.
Aliwafunga Ahli, Medeama
Medeama. Lakini Medeama anapiga nje ndani.
nje ndani.
Kwa Mkapa na kule.
Ndio.
Kwa hiyo alikuwa nyota muhimu. Tena anafunga magoli muhimu. Kwa mfano mechi dhidi ya Ahli ni mechi ambayo alikuwa anaongoza Akaenda kufunga goli la kusawazisha.
Ahli. 2-1.
Ailisha moja moja.
Ilikuwa ni 1-1. Sio 2-2. Okay, 1-1.
Moja moja
2-2 ilikuwa ni Simba ile.
Kwa hiyo lakini msimu huu sasa ndio umekuwa msimu wake bora. Yaani katika toka ameanza kucheza mpira Pacome Zouzoua, toka alipokuwa Ivory Coast mpaka amekuja hapa, msimu bora kwake ni msimu huu. Ni kama ile ahadi aliitoa na akaja kuitekeleza. Kama nakumbuka kipindi cha siku ya Mwananchi kuna kauli ambayo alizungumza Engineer Said kumwambia Pacome. Yaani kama kuna deni hivi bado watu wanalo na wewe ambalo ameenda kuliprove katika msimu huu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa upande wa mashabiki wa Yanga wanatamani kuja kuona msimu huu wanakwenda kufanya vipi. Na kiuhalisia ni kwamba kwa upande wa Pacome yeye ndio sasa hivi ndio anabeba timu mabegani mara baada ya kuondoka nani Chama, kuondoka Stephane Aziz Ki, yeye ndio amekuwa sasa ndio star katika eneo la juu pale, na amekuwa anamtumia katika maeneo yote ambayo anaweza yeye. Sababu faida yake ni kwamba ana uwezo wa kutokea maeneo yote, aidha kushoto ama kulia, na kuna muda katikati namba 10 pale anaweza akacheza. Ni maeneo ambayo namba za juu pale zote amekuwa anaziweza kumudu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye kwanza ni mnyumbulifu. Sifa yake ya kwanza ambayo amekuwa nayo ni mnyumbulifu, lakini eneo la pili ni ile uthubutu wa kufanya maamuzi. Ndio maana kuna kipindi anaweza kapita katika eneo ambalo wewe hutegemei kama anapita, lakini anapita hapo. Na sifa yake kubwa ambayo watu wengi wanamjua ni uwezo wa kufanya dribbling katika mpira, kuwa na tembea nao. Kuokota mpira huko ana move kutoka eneo moja kwenda katika eneo la pili. Na eneo la lingine kwamba ana uwezo wa kutunza mpira. Mpira akipata maana yake kunyang'anya mpira na kuutoa pale kidogo inakuwa ni shughuli kubwa sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa anaipa uhai timu katika eneo la mwisho, tatu ya mwisho, amekuwa na ubora katika eneo hilo, amekuwa anafunga, anachangia magoli. Safari amekuwa na pasi nyingi za magoli na amefunga magoli mengi vile vile. Na ndio maana huwezi kushangaa kwamba inawezekana msimu huu ile tuzo ya nyota wa msimu wote ama MVP pengine inaweza kaenda kwa upande wa Pacome Zouzoua kwa jinsi ambavyo ameonyesha, na itakuwa ni kwake ni historia, maana yake kama ushakuwa MVP katika ligi ya Ivory Coast afu unakuja hapa tena unachukua hiyo, itakuwa ni jambo zuri. Kwa nafikiri kwa kumpa mkataba ni kiu ama ni hitaji la mashabiki wengi, na obvious utakuwa amefurahi kutokana na jinsi ambavyo ametoa mchango mkubwa katika msimu huu kwa mafanikio ambayo Yanga amechukua ya kubeba mataji yote katika michuano ya ndani, lakini na mechi za kirafiki na michuano ile ya kimataifa.
UFM kutoka Tabata.